Azam FC ni kama almost wiki nzima wamekaa wanajiandaa kuja kucheza na sisi. Kwa hiyo nadhani kocha Gamondi mwenyewe hakutaka approach kubwa sana kwenye mechi hii zaidi ya kuambia wachezaji kachezeni kutafuta alama tatu muhimu kuelekea mechi inayokuja. Kwa hiyo nadhani mechi inayokuja imeathiri mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku lazima uwape pia hongera Geita. Unajua kucheza na Yanga this time afu ukaconcede goli moja, ukiacha kudondosha alama lazima upongeze kwa sababu kuwazuia Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ya 90 ya mchezo sio jambo dogo. Kwa hiyo wao kama wao na hapa maua yao, lakini sisi kama Yanga tumeshachukua alama tatu muhimu. Sasa imebaki michezo karibu ni almost 11 kama sio 12 ligi kutamatika. Unapokusanya alama unauelekea ubingwa. Kwa hiyo nadhani alama tatu ilikuwa ni jambo la maana kabla hizo tano mlizokuwa mnazisubiri.
Sio sisi tulikuwa tunasubiri, nyie si ndio mmezoea.
Sasa sinasikia siku hizi mna msimamo wenu ule pale, Yanga saizi kashampiga watu kama 8 hivi washakula 5G. Kwa labda kwenye msimamo wenu mlikuwa mnamtafuta mtu wa 9.
Sisi tuna rekodi kulingana na matokeo yanayotokea uwanjani kwamba wakija wengine
Ndio nakwambia sasa kwenye ule msimamo wenu Geita bana ameponea kwa msimu huu. Na Geita ni miongoni mwa timu ambazo zinatusumbua sana. Ukiacha pia hata msimu huu last season wametusumbua sana. Kwa hiyo nadhani wana approach nzuri kuja kucheza na Yanga. Nadhani wanaiheshimu sana Yanga. Unajua unapoiheshimu Yanga sana unafungwa kidogo. Usipoiheshimu ukija kichwa kichwa unakula nyingi. Kwa nadhani wameiheshimu Yanga, wameconcede goli moja tu mpaka mpira unaisha.
na dakika za mwisho kama waliamua kuitaka mechi wakashambulia.
Yes, walitaka mechi na muda huo Young Africans tayari tulikuwa tusharidhika na tumeona tumechukua alama zote tatu muhimu. Na kama sio sanaa yetu nzuri ya kuzuia, pengine tulikuwa tunaenda kuondoka na alama moja na sio tatu. Lakini pia haipaswi kuwa vile, nahitaji wachezaji wawe wanapambana mpaka tone la mwisho. Kwa nadhani ni mistake ambayo anaichukua Gamondi akirudi kwenye kiwanja cha mazoezi, anaenda kuongea na wachezaji. Ili la leo limeshaisha, tunasubiri la Azam FC Jumapili.
Umeona Stephane Aziz anaendelea kwa bebeni
Yes, vita ni kali lakini Azizi ni Azizi. Hata akiwa ameikosa fomu yake tunajua kabisa kuna siku ataipata fomu na atafunga. Leo ameipa timu alama tatu muhimu kwa goli lake la 12 kama la 12 la 13. La 13 ni kwamba anafunga mpaka tunasahau magoli ni mangapi. Goli la 13 kwenye uongozi wa wafungaji, anaenda weekend kucheza dhidi ya Faisal ambaye anamkimbiza. Kwa hiyo ukiacha alama tatu tu za kugombea kiwanjani dhidi ya Azam, kuna vita tena ya kugombania kiatu. Na atayefunga magoli plus mawili plus kwenye hiyo mechi namuona akienda kuchukua kiatu, kwa sababu mechi zinaendelea kuisha. Ukisema utafunga mechi zinaisha. Ndio kwanza zishabaki mechi 11 sijui 12. Kwa hiyo usipofunga mapema sasa hizi baadaye utakuja kujutia. Biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni. Kwa nadhani hiyo ni mechi ambayo itakuwa na vita ya alama tatu na vita ya kugombania kiatu. Na hiyo vita naona kabisa Stephane Aziz anaenda kuishinda kwa sababu ni mchezaji ambaye discipline yake ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, anavyo receive mipira, anavyoiongoza timu. Unajua Aziz Ki alitaki tu goli kufunga, ila anataka kwanza timu ipate matokeo. Ndio maana unaona muda ambapo amekaa anajua hawezi kufunga, anatoa pass, muda wa kujaribu anajaribu. Kwa nadhani Azizi ataenda kumaliza, sio tu atamaliza kwa magoli mengi, atayemfuatia atakuwa ana tofauti ya magoli 5 na yeye atapokuwepo.
hii kwenye ambacho kimefanyika wakati anasajiliwa watu walisema mlevi mlevi, lakini mwangalia uwanjani kuna kitu mnajivunia wananchi.
Yes, Okrah Magic movement zake tu zinakuonyesha hapa kuna mchezaji, kuna kitu. Na katika kitu ambacho mimi nilifurahi sana ni ujio wa Augustine Okrah ndani ya kikosi cha Yanga. Nimekuwa nikimtamani sana tokea yuko Simba, tunapata option ya kumsajili, tunamsajili na anakuja kwenye kikosi. Na huyu ndo Okrah ambaye tunaamini anatoka sasa kwenye majeruhi aliyokuwa ameyapata, anarudi kwenye mfumo. Kwa nadhani kama ataendelea kucheza, ataendelea kuaminiwa na Mwalimu Gamondi, namuona akifunga sana na akiassist sana. Kwa sababu gani? Ana kasi, ana skills, ni mchezaji ambaye akiupata mpira akili yake inawaza goli la timu pinzani.
Vita dhidi ya Azam FC mnaiendeaje?
Ni vita kali, ni vita ambao watu wamejifungia wiki nzima wakijiandaa kucheza na Yanga. Lakini hii Yanga unapojaribu kuisoma ndio unapojaribu kupotea. Mimi nampongeza kwanza kocha wa Geita, jana nimemsikiliza kwenye press conference. Kitu alichokuja kukiongea wachezaji wake wamekifanya vizuri kwa usahihi. Angalia walivyokuwa wanacheza na Stephane Aziz Ki. Lakini mwisho wa siku akasahau Azizi ni nini? Ni undefined. Unaweza ukamzuia kote afu ikatokea moment moja ya haraka sharp akaweka mpira katika nyavu. Lakini kufaulu kucheza na Yanga kwenye mbinu kocha amefaulu. Kwa nadhani Azam wakija na hiyo approach watatutesa kidogo, lakini mwisho wa siku Azam ni Azam tu. Azam anapokutana na Yanga mara zote tunajua vita inakuwa kali, lakini goli litafungwa tu la ushindi la Yanga Afrika, iwe dakika za jioni iwe ni mapema. Kwa hiyo tegemea tu kuona Yanga tukienda kupata ushindi wa pointi 3 muhimu siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa. Katika kitu ambacho sina imani nacho na kama kitatokea nitampongeza, na hisi nitampongeza Diarra kama atapata clean sheet. Azam kwenye hii misimu miwili hapa nyuma imekuwa ngumu sana kwenye mechi zao kupata clean sheet. Kwa hiyo kama tutaenda kupata clean sheet ni kitu cha kumpongeza Diarra, na nitaona kikosi changu kina improvement. Kila siku kwani tukicheza na Azam ni 2-2, 2-3, 3-2. Kwa hiyo nadhani Huu ni muda wa kwenda kuchukua clean sheet kwa Azam FC.
Kwa mnadhani vita nyingine ni ya kutafuta clean sheet kwa Azam?
Yes, na kutafuta clean sheet. Hatutaki tu kipa aongoze kwa clean sheet. Tunataka kipa na kipa anayemfuatia tofauti ya clean sheet iwe 5 mpaka 6. Kwa hiyo nadhani huu ndio muda mwafaka wa kuchukua alama na clean sheet. Kwa hiyo Diarra ndio muda wake wa kuchukua zile clean sheet. Tunataka aendelee kuvunja rekodi. Alikuwa na 15 akaja akavunja kwa 16. This time tunataka zifike mpaka hata 17. Aendelee kuvunja rekodi. Kwa hiyo nadhani ukiacha vita ya alama tatu na ufungaji, tuna vita nyingine ya clean sheet.
Mnauona sasa ule mwanga wa ubingwa mnauona mapema?
Yes, kama kitu ambacho ningeweza kumshauri injinia kama ananisikia kwa alama, lakini nikiangalia mechi ya Simba uwanjani au kwenye TV najua kabisa Yanga tunausogelea ubingwa. Kwa hiyo nadhani lile basi la ubingwa lianze kufunga safari.
Kwani kama Simba ndo anakuamini ubingwa? Simba ndo anakuamini ubingwa?
Anapopoteza Azam tushamtoa kwenye mahesabu muda mrefu sana ya ubingwa. Mahesabu ambayo tunamdai sasa hizi ni ya ufungaji bora na kitu ambacho tunajua tutakishinda. Simba ndo anaweza akachelewesha ubingwa. Ubingwa upo, elewa. Ila je, utawahi au utachelewa? Kwa nadhani Simba anataka kuchelewesha ubingwa wa Yanga na hatutakubali. Tutauchukua ubingwa mapema sana. Msimu ulioisha karibu zilikuwa zimebaki mechi 3. This time tunataka zikibaki hata mechi 4, mechi 5, Yanga tushakuwa mabingwa na muda wote tunaiwaza hata finali ya CAF Champions League.
Ilikuwa inatajwa sana kwamba Dube mnamhitaji, lakini umeona Azam wenyewe wamequalify, wamesema kwamba ofa alopokea ni ya Simba pekee na Al Hilal bwana ya Sudan.
Kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Kupeleka ofa mapema imaanishi utamchukua mchezaji. Simba hawa hao walishapeleka ofa mapema kwa Aziz Ki na ngoma ikabuma. Hawa hao walishapeleka ofa mapema ni kwa Junior Lukosa kabla hajaja kwenye timu yao ikagoma. Lobi Monzaki hapa ofa zimepelekwa mpaka kila siku anakuja mpaka kwenye mikutano. Kwa hiyo nadhani yani wanahangaika hangaika, lakini mwisho wa siku kama Dube ni wa Yanga Afrika atakuja. Lakini sio kwamba Yanga tuna uhaba wa magoli. Kwa hiyo kama atakuja inshallah, asipokuja hewala. Saizi akili zetu zote zinawaza Mamelodi Sundowns, jinsi ya kumwangusha yule giant wa Afrika kutoka kwenye kiti chake cha enzi na Yanga kwenda kwenye kile kiti. Na huu ubishani utaisha. Wamekuwa watu wakifungwa 5 wanaonewa, mwamuzi anawapa magoli, kikaenda.